Kisirani hiyo ripazeka. Take hiyo kisirani ya hiyo. Take it in the name of Jesus. Haraka upesi kana kumekopi. Ndio hiyo. Ndio achilia kuta, kuna mtu anatafuta. Leta mkono haraka. Wapi tuwe pandu bako na kisirani yako. Kuna mtu anatafuta, kuna mtu anatafuta. Wewe usipoleta mkono kaa hapo na uache. Kuna mtu anatafuta, kuna mtu anatafuta, kuna mtu anatafuta ambaye kisirani itainuka tena. La, ndio hiyo. Ndio hiyo watakufikia kisirani haita harakisha. Ah, no kunwe kopi wate kuoko na zaya ketabazeka. Uko mbali. Waje kuoko uba hapo kwa mubea nutiwe. Oza Isaka. Bidii yako. Isaka hakuwa mjinga na lizi kama mimi na wewe. Inafunikwa haraka upesi, anaenda kwa ingine. Inafunikwa haraka upesi, anaenda kwa ingine. Na anaita watumishi wake. Wewe uko kwa kanisa na umekaa hapa nde. Ng'ambo ile ya Esikita, Bwana Yesu amenitoa. Ng'ambo ile ya Iseki, Bwana Yesu amenitoa. Ng'ambo ile ya Sitina, Bwana Yesu amenitoa. Ng'ambo ile ya magombano, Bwana Yesu amenitoa. Ng'ambo ile ya magombano na ng'ambo ile ya Iseki, Bwana akutoe kwa jina la Yesu. Ng'ambo ile ya kufunikiwa, Jehova akutoe. Ng'ambo ile ambayo ni ya kukaliwa, ninaomba Jehova akutoe. Sema Yesu, nitoe ng'ambo hiyo.
Yesu nitoe ng'ambo ile.
Kupeleke mahali kisima chako hakitafunikwa tena. Walikufunika kwa makanisa mingi, ndiposa Mungu akakuleta Rehoboth Family Deliverance Church, ili Mungu akupatie nafasi, ili Mungu akupatie another chance, umutumikie, uone Mungu ambaye ni wa milele, Mungu ambaye ni Alfa na Omega, Mungu ambaye hawezi akaruhusu tena wainuke, hawata Mungu hataruhusu tena kisima hiki kikafunikwa. Mungu hataruhusu tena biashara yako ifunikwe. Mungu hataruhusu tena uzao wako ufunikwe. Mungu atakubali uimbaji wako ukafunikwa. Sema yeye. Ah, riba sheke tele bataya. Mungu hataruhusu tena. Mungu hataruhusu tena. Season. Whether the devil, whether the demon, whether the witches like it or not, it is your season. I'm not scared to say that. I'm not scared. Na siogopi kutabiri kwako. It is your season. It is my season.
It is my season.
Kiti lazima tuende Chathi. Hata kama walifunika, wakati wa wafuniki tena. Nilijua ni wao walikuwa wanafunika, lakini raundi hii hawafuniki. Rehoboth yako haitafunikwa. Rehoboth yako haitafunikwa. Chathi yako haitazuiwa tena. Ah, sema amen. Wacha usikie ndio hiyo, take it. Oukanika ya koza. Take it. Na ndo amani kwaro shaka la boza. In the mighty name of Jesus. Sema ni haitafunikwa tena. Sema haitafunikwa tena. Sema chathi ya Catherine haitafunikwa tena. Sema ni season yake. Sema ni season yake. Sema ni mwaka wake. Sema kisima chake ambacho Bwana amemfanyia mahali hapa hakitafunikwa tena. Sema yeye. Angusha kuta zote, angusha zinazozuia baraka zangu, ninaomba Bwana angusha.
Bwana, angusha kuta zote, angusha zinazozuia baraka zangu, ninaomba Bwana angusha.
Bwana ametufanyia nafasi, sisi tutazidi katika nchi hii. Sema katika hii madhabahu tutazidi kwa jina la Yesu. Sema katika hii madhabahu Mungu anasema nitazidi. Ninakuombea kwa hii madhabahu ukazidi kufanikiwa, ukazidi kushindaniwa, ukazidi kuinuliwa, ukazidi kupiganiwa. Sema amen. Akawaambia hiki tutakiita Rehoboth. Ninaomba Mungu akupatie jina ya mwaka huu. Ninaomba Mungu akupatie jina ya hiyo biashara. Ni kwa maana mwaka huu na season hii ambayo tumefika ya mwezi wa 7 kuendelea, sio season ya kawaida. Mungu amekufanyia. So kukaa hapa, ngoja, sio mimi. Mimi sifunikangi watu wala sinywangi watu, ni kukuonyesha njia. Njia kunyolewa leo imeleta ne. Kukafunikwa ni kunyolewa, si ndio? Wakasema hapa toka uende. Wamekuweka kwa vibanda miaka mingi. This is your season. God has given you that chance. Amen. Na wewe lazima mtafute. Amen. Ikasema ya kwamba Mungu anataka wale ambao wanampendeza, akasema nini? Wewe unapenda Mungu ama unapenda waganga? Nikuje kupata hapa tukitoka Sunday unaenda kwa waganga. Hivyo ndivyo nitakutoa kwa hii madhabahu. Hivyo ndivyo nitakutoa kwa hii madhabahu kabisa. Hivyo huwezi ukapenda Mungu, mtafute akupatie jina jipya kama Isaka ya maisha yako. Basi huwezi ukakua mahali hapa. Maana unaenda huko na kuenda kwa manabii kila wakati. Manabii leo atakuonea, kesho ndio wanakufunga. Wanaishi hivyo. Anakuambianga si lazima tushinde hapa tukisoma nyota za watu. Tunasoma nyota tupeleke watu. Mind your own business. Hiyo chance vizuri. Leo uko Family Deliverance Church, kesho uko itaponyoka. Litakuwa ni wamepatana na niambia kwa maimu inye na umie numeto imwe imwe. Na uyendozi okakwa kwikata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio okakwa ikata. Uendelee kunyolewa. Kitambo arudishiwe tena. Wengine wetu lazima muombe sana ndio mrudishiwe, muote tena. Patrick, lazima sasa uombe sana. Mungu, God has given you another chance. Usione umefika hapo ukasema umefika, ndio apostle anakuteteanga kwa anga. Lazima hata wewe ujitoe. Amekupatia hiyo chance. Na wakati tena.
Wakati
In Jesus' mighty name. Simama kwa miguu yako.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe maisha yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe kwa kazi yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe mahali hapa, nikiwa nawe sitachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa.
Ninataka ujiandae kwenda mbele za Bwana. Ni kwa maana ukiwa naye huyu Yesu kama Isaka hutachelewa. Ukiwa naye huyu Yesu kama Samsoni hutachelewa. Hata kama walikufunikia mara ya kwanza, wakakufunika mara ya nne, ya tano, Mungu amekupatia nafasi nyingine 2026. Mungu amekupatia madhabahu.